Na tukiendelea na taarifa zetu, serikali inalenga kuwawezesha vijana wapatao milioni 1 kibiashara ili kupunguza ukosefu wa ajira ambao umekithiri miongoni mwa idadi hiyo ya Wakenya ambao wanakadiriwa kuwa asilimia 75. Hapo jana vijana 750 walifanikiwa kupata tuzo za Mbele na Biz, ila anavyoarifu mwanahabari wetu Lofty Matambo, wapo waliohisi kwamba mchakato wa mchujo wa pesa za vijana hauwafikii.
Gregory Kimani almaarufu Greg anaipitia barua pepe aliyoipokea Jumatatu wiki hii. Barua pepe kutoka kwa wasimamizi wa shindano la Mbele na Biz lililotamatika Jumatano Kasarani, ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliwatangaza washindi 750 vijana, kila mtu shilingi milioni 1.3 ruzuku ya biashara isiyolipwa.
Nilikuwa demoralized kidogo, lakini tulisema ni sawa tu, tutasonga mbele na tutaendelea kuapply.
Greg ni mwenyekiti wa kundi la vijana wapatao 60 kwa jina Mwengenye Green hapa Njiru Kasarani. Mafunzo aliyoyapata chuo kikuu cha Nairobi yakampa msukumo wa kuanzisha biashara ya City Shamba kama anavyoita.
Nilisomea Environmental Conservation and Natural Resources Management.
Kwa miaka miwili, Greg aliye na umri wa miaka 27 anafunza vijana, wanafunzi na familia za mijini kujitegemea kwa lishe japo katika mashamba madogo. Alitegemea mpango wa Mbele na Biz upige jeki biashara hii, ila jibu ni kinukuu: tulipokea michakato ya biashara ipatayo 3800. Hata hivyo, tunasikitika kukujuza kwamba ombi BP 2268 halikubahatika kuzawadiwa, mwisho wa nukuu. Kwa nini?
Hiyo ilikuwa online kabisa. In fact hata hatukuwa na mali unaweza onyesha chenye umefanya picha. So ndio mimi nilikuwa nasema kama hii biashara it's something new, it's a disruptive idea. So unaweza pata wale watu maybe wako na ile perception ya kwamba agriculture is for rural areas. Huyu maybe chenye anaongelelea ni kitu haiwezi fanyika in urban areas. So kama wangekuja hapa maybe waone watu vet kulingana na chenye mtu anafanya, waone na watupatie hata platform, hata kama ni kutuma picha, ni kutuma zile pitch deck, waweze kuziona wao wenyewe na wakuje kwa ground waone venye tumefanya.
Baadhi ya viongozi kama mwakilishi wa kike wa Nairobi Esther Passaris walifika kuwatembelea na kuwapa ahadi, ila zikasalia mitandaoni tu. Kwa mujibu wa serikali, hela za vijana zipo. Uwezo Fund, Youth Enterprise Development Fund, Nairobi City Food System, pesa zipo hazipo?
Zimejaa ndio ziko kwa maofisi, lakini saa huku kwa ground mali watu wale wanamata wako hawana hii information. Kitu ya kwanza information hata kufika, si lazima ukipost vitu kwa sisi, kila mtu ako social media vijana.
Kwa sasa kuuza mboga, kufunza watu kulima jijini, kuuza dawa za wadudu za kujitengenezea na kadhalika kutasalia tegemeo la Greg na wenzake. Naam, ushauri kwa Greg ni kwa vijana wenzake kwamba wasisubiri mikopo na ruzuku kufungua milango yao ya heri, lakini wajitume kwa kutumia bongo na mikono waweze kufikia malengo yao na mustakabali maishani. Lofty Matambo, KTN News, kutoka eneo la Njiru